Nasimama mbele yenu bila mikono wala miguu, lakini akili yangu, roho yangu na moyo wangu viko kamili. Sihitaji chochote, sihitaji mikono wala miguu, kwa sababu ukweli umeniweka huru kuondokana na minyororo ya hofu na msongo wa mawazo. Ninaishi maisha ya ndoto zangu.
Hana mikono wala miguu, lakini anaishi maisha ya ndoto zake. Makala hii imeandaliwa na Sifa Elpo kwa msaada wa mitandao na inaletwa kwako na Global TV. Kuzaliwa bila mikono wala miguu hakujawahi kumzuia kufanya chochote anachotaka kwenye maisha yake. Huyu si mwingine bali ni mwinjilisti mnenaji mkubwa, inspirational speaker, kwenye mikutano ya kuhamasisha watu waweze kuwa chochote wanachoweza kuwa. Ni mfano wa kuigwa, kwani katika hali yake ya ulemavu bado anatimiza ndoto zake kubwa. Unamfahamu mtu huyu? Anaitwa Nicholas James Vujicic, almaarufu kama Nick. Ni mzaliwa wa nchi ya Australia. Hana mikono wala hana miguu na hana shaka hata kidogo katika maisha yake. Nick mwenye umri wa miaka 38 sasa anaishi kwa kutimiza ndoto zake kubwa kuliko watu wengine hapa duniani. Mtu huyu ni miongoni mwa watu maarufu mno wa kizazi chetu na anaongoza vichwa vya habari katika vyombo vingi vya habari duniani kwa muda mrefu na kwenye mtandao wa internet. Hotuba na kazi za Nick zimebadilisha maisha ya watu wengi duniani. Zimewafanya matajiri kufanya zaidi ya walivyokuwa wanafanya na maskini kujikomboa kwenye lindi la umasikini na kwa kutumia fursa aliyowapa Mungu. Nick amezaliwa eneo la Melbourne, Australia, kutoka kwa mama mwenye taaluma ya uuguzi aitwaye Dushka na baba yake Boris Vujicic. Wazazi hao walijaliwa mtoto asiyekuwa na mikono wala miguu ya kawaida, isipokuwa viguu vidogo viwili, kimoja kikiwa na vidole viwili. Hakuna sababu za kibiolojia zilizobainishwa na wataalam zilizomfanya Nick azaliwe katika hali hiyo. Kwa hiyo kama wataalamu wa dunia wameshindwa kujua maana yake, ni kwamba hayo ni mapenzi ya Mungu. Wazazi wa Nick ni chanzo kikubwa cha mafanikio ya Nick, kwa kuwa tangu utotoni hawakuchukulia hali ya mtoto wao kuwa ni tatizo. Badala yake walimuonyesha upendo na kumsaidia kadiri walivyoweza. Walimpa elimu yote ya dunia hadi chuo kikuu. Akiwa na umri wa miaka 10, kutokana na namna watoto wenzake walivyokuwa wakimchukulia, alianza kujihoji maswali ambayo hayakuwa na majibu. Mwisho akataka kujiua. Kilichomwokoa ni pale alipokumbuka upendo mkubwa wa wazazi wake waliokuwa nao kwake, na ni maumivu kiasi gani angeacha kwao kama angekufa kwa kujiua.
Nasimama mbele yenu bila mikono wala miguu, lakini akili yangu, roho yangu na moyo wangu viko kamili. Sihitaji chochote, sihitaji mikono wala sihitaji miguu, kwa sababu ukweli umeniweka huru kuondokana na minyororo ya uoga na msongo wa mawazo, na sasa ninaishi maisha ya ndoto zangu.
Haya ni maneno ya Nick ambayo huyasema mara kwa mara kwenye mikutano yake mikubwa ya kuhamasisha watu kuishi kwa ndoto zao. Nick ana makazi yake pale Marekani, ambapo anaishi maisha ya kifahari na mke wake Kanae na watoto wake wawili wa kiume katika ndoa yenye furaha.
Sihitaji kumkumbatia mke wangu, ninachohitaji ni kugusa moyo wake.
Hiyo ni kauli ya isemayo Nick. Watu wengi tunaposhindwa kufanya jambo fulani katika maisha yetu, tunatengeneza visingizio na kufanya kuwa sababu ya kushindwa kwetu. Tunabaki tumesimama na mipango yetu kukwama kabisa. Utasikia wazazi wangu hawakunisomesha, natoka na familia ya kimasikini. Tunabaki tunaimba wimbo mmoja huu, muda unaenda. Wengi wetu tuna kila kitu, lakini bado tunaishia kulalamika kila siku. Wengi hujidanganya na wanahitaji kupewa zaidi kabla ya kutumia kidogo walichonacho. Na kama huna uwezo wa kutumia kidogo ulichonacho, kwa nini upewe zaidi? Unahitaji kuanza na kidogo ulichonacho kabla ya kufikiria kupewa zaidi. Kwa mtazamo wa kijamii, Nick anayo sababu ya kutosha kabisa kukaa njiani na kuomba angeweza kuishi kwa kutegemea michango na misaada ya Wasamaria wema. Lakini alikataa kujichanganya na walemavu wengine, kwani yeye ndani yake hakuogopa ulemavu wa mwili, bali aliogopa ulemavu wa mawazo. Kitu kikubwa ambacho watu wengi tunaweza kujifunza kutoka kwa Nick ni kwamba ni mtu mwenye shukurani. Haachi kumshukuru Mungu kwa kuruhusu aumbwe jinsi alivyoumbwa, kwa sababu aligundua ukweli kwamba Mungu aliweka kitu cha pekee ndani mwake. Nick pia hajawahi kuacha kumshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wake kwa upendo mkubwa waliomwonyesha tangu akiwa utotoni na kumpa elimu bila kuangalia hali yake. Nick anacheza mpira, Nick anaogelea, anaendesha gari yake maalum, anapika na kufanya chochote anachotaka kukifanya kama watu wenye viungo kamili. Tatizo ni mtazamo wa kufanikiwa au kutokufanikiwa kwetu hakutegemei hali tulionayo, ila kunategemea jinsi tunavyowaza. Nick anasema ulemavu mbaya sio kutokuwa na viungo vya mwili, bali ulemavu mbaya ni ule wa kifikra. Hii imeandaliwa kwako na Sifa Elpo kwa msaada wa mitandao na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo na akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote, popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote, popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.